Kilichotuleta sisi huku ni kukagua miradi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyowaahidi nyie katika ilani 2015-20 ataitekeleza, na sisi tumekuja kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa hiyo miradi. Mradi mmoja mkubwa ni huu wa barabara yenu. Huu una urefu wa kilomita 20.3. Unaanzia Mbagala mwisho unaenda mpaka katikati ya mji Kariakoo. Lakini pia uishie hapo. Kutoka hapa JKT Mgulani pale roundabout inaenda mpaka Chang'ombe, Chang'ombe na kamata Kawawa Road kwenda mpaka Karume, inaenda mpaka roundabout ya Kigogo, inaenda mpaka Magomeni. Hii yote itakuwa ni barabara ya mwendo kasi. Kwa mara ya kwanza Temeke inarejeshewa heshima yake na nyinyi kutumia magari ya mwendo kasi, jambo ambalo lilikuwa halifikiriki kwa kipindi cha hivi karibuni. Na kwa nini rais amefanya hivyo? Dhamira yake ya kwanza ya kuwatumikia, uwezo wake wa kukusanya kodi na kuwarudishia pesa hiyo kwa ajili ya maendeleo yenu. Na hii barabara mnayoiona itakuwa pia na flyover kama ile flyover ya Mfugale. Kwa wanatemeke pia mjiandae kupita juu kutokea upande wa bandarini pale pale chini, mnajua kuna reli. Ile reli itakuwa iko chini, mnatengenezewa flyover kupita juu. Na wale ndugu zangu wanaotoka Chang'ombe kwenda upande wa pili wa kuelekea Karume, na penyewe itakuwepo flyover kupunguza ule msongamano wa watu kufanya nini? Kuchelewa. Magufuli oye! Tukisema kilomita 20 hatumaanishi hapa katikati tu kwamba inakuanguliwa hapa katikati kama mnavyoona. Hata hapo uliposimama hiyo lami inaondolewa, inawekwa mpya. Manake mtaondoka kwenye lami zenye ujiuji, mashimo, manake ni kuteleza kutoka Mbagala mwisho mpaka katikati ya jiji. Mtawekewa taa ili usiku muone. Tunataka Dar es Salaam ile jiji lisilolala usiku na mchana, watu wanafanya nini? Kazi. Lakini haishii hapo. Tatizo la mitaro kusafisha maji liko ndani ya mkandarasi huyu mkubwa anaojenga hii barabara kubwa. Kwa hiyo niwaombeni tu mambo mawili. Moja, kuendelea kumwombea rais wetu na kumuunga mkono kwa kazi zake. Lakini la pili, kufanya kazi kwa bidii na kuwapata viongozi wazuri wa serikali za nini? Za mitaa. Hao mkiwapata wazuri, kero nyingi mlizonazo kwa mujibu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, sheria yetu ya mwaka 77, mwenyekiti wa mtaa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Na nyinyi Temeke mnajua matukio baadhi ambayo zamani yalikuwa yanatawala ndani ya mitaa yetu. Kwa hiyo mkiongeza nguvu ya mwenyekiti wa mtaa mwadilifu, sio mla rushwa, mchapakazi, mtaondoa kero ya uharibifu wa mitaa yenu, maeneo ya wazi yatabaki, usafi utakuwepo, lakini pia usalama utaendelea kuwepo. Niwaombe tu tuwape ushirikiano wa ndugu zetu wanaojenga hii barabara yetu. Ni mkandarasi mkubwa, ana uwezo mkubwa, na ameniambia ameshaajiri wazawa zaidi ya 300 na ataendelea kuongeza wengine, na kama mlivyoona sasa hivi ameshapiga sehemu zingine, wameshapiga wanaita GR15. Hasa kwa mfano kama hapa wanakwenda kwenye C1, watatoka wataenda kwenye C2, watakuja wataweka zege. Zege ile ninayosema mimi ni ile, sio zege ile ya mchezo, ni ile yenyewe. Lakini ukipita pale juu huwezi kuona zege. Alafu na hii yote inafumuliwa inawekwa upya. Malaki hapa kuna upana wa mita zaidi ya 30. Nani kama Magufuli jamani? Temeke mlitegemea haya? Lakini sio hivyo tu, Temeke mnajengewa uwanja mwingine wa mpira wa kisasa. Temeke Dr. Magufuli ametoa pesa za ujenzi wa vituo vya afya viwili na vimekamilika. Temeke hii ina miradi ya masoko makubwa ya kisasa. Temeke hii mna miradi ya stendi za kisasa. Lakini kama vile haitoshi, wanatemeke kwa mapenzi yenu mema, sina shaka 2020 kula zote kwa nani? Hivi ana mpinzani kweli? Wale wengine wasameheni tu. Ugumu wa maisha ndio uliopeleka kwenye vile vyama, sio utumishi. Ugumu wa nini? Na waliona CCM ilikuwa inaonekana kama imejaa, na kipindi kile cha nyuma tuliyumba kidogo, tukaendekeza ufisadi na rushwa rushwa kidogo, Tukakatakata majina ya watu waadilifu, tukaweka wale tunaojuana nao. Hasa amekuja chuma hapa, hata wengine ambao hatukutarajiwa na sisi tumo kwenye serikali. Kuna watu ambao hata usingeweza kufikiri nao wapo, lakini sasa hivi wako wapi? Serikalini. Maana yake Dr. Magufuli kaifanya serikali ni ya watu wote, makabila yote, dini zote, koo zote. Hii ni fursa ya kipekee ambayo naamini Wanatemeke tutaendelea kuitumia kikamilifu. Wale ndugu zetu, taarifa nilizonazo tu ya kwamba hasa wale wa Dar es Salaam wale wanamalizia, na kumbe huwa ukistaafu ubunge huwa kuna pesa unapewa kinua mgongo. Kwa hiyo wao wamesema hawataki kufanya kazi yoyote, wanasubiri kinua mgongo chao wasepe, kwa sababu wanajua wananchi mnayaona maendeleo, mnaona utumishi mzuri, hamna sababu ya kupoteza muda zaidi ya kumuunga mkono Dr. Magufuli. Kwa sababu hiyo na wao wameamua kumuunga mkono kimoyomoyo kwa kutokuchukua fomu tena 2020. Na taarifa nilizopewa hata wenye viti wengi wa mitaa nasikia nao wameamua kuunga mkono, wengine wameamua kutokuchukua hata fomu wakati chama chao kimewapitisha. Kwa hiyo mimi nafikiri waungeni mkono wale watu waadilifu. Na nikisema watu waadilifu, wale ambao hata kiongozi wao ana uwezo wa kuwakemea. Hivi leo hii mwenyekiti wa chama Magufuli, alafu wewe mwenyekiti wa mtaa bado unaiba, unabainika unaiba viwanja vya watu, utabaki salama kweli? Lakini upande wa pili kule unaweza kukuta mwenyekiti na yeye ndio hivyo hivyo, na wewe basi mnashirikiana tu.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.